Habari, hii ni Familia Furaha Yangu, na katika msimu huu tunajifunza madhara ya madawa ya kulevya katika familia, katika jamii yetu na kwa taifa kwa ujumla. Na siku ya leo upo na mimi Esther Dinton Koka, lakini pia tupo na mtaalamu wetu anaitwa nani mtaalamu?
Naitwa Shabani Miraji Shabani, ni afisa elimu jamii natokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Drug Control and Enforcement Authority DCA, ofisi ya kanda kaskazini.
Okay, na siku ya leo kati ya vitu ambavyo tutakwenda kujifunza ni preventive measure au ni namna gani utaweza kujinasua na usitumia hayo madawa ya kulevya. Kwa hiyo karibu tumsikilize mtaalamu wetu akitueleza ni namna gani. Karibu mtaalamu.
Kuna mbinu nyingi za mtu kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya, ila mimi nitazungumza mbinu chache. Endapo kwamba utaamua kushikamana nazo, basi swala matumizi ya dawa za kulevya itakuwa historia katika maisha yako. Miongoni mwa mbinu hizo, ya kwanza kwa wale upande wa wazazi ni kushikamana malezi yaliyokuwa bora, kwa sababu tafiti zimetuonyesha kwamba malezi duni yanachangia sana watu kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo sisi tukiboresha katika eneo kubwa la malezi, tukaweza kufuatilia mienendo ya watoto wetu, tukawabaini mapema kama wameanza kutumia dawa za kulevya na tukawapeleka katika huduma za matibabu, basi itakuwa ni advantage kubwa sana ya sisi kuepukana na tatizo la dawa za kulevya katika jamii yetu. Malezi bora inaenda mpaka katika upande kwamba ndoa hazitovunjika, kwa sababu kutokea na migogoro ndoa zikavunjika, basi watoto watakuwa wanazagaa, hawana usimamizi, kwa mwisho wa siku wataingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini mbinu nyingine ya kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya ni kuendelea kutoa elimu. Ndio maana sisi serikali tunatoa elimu, na wewe mwananchi ukipata elimu hii kisha unaitoa kwa wengine, usipate kuing'ang'ania ukawa nao pia kwa hapana. Hii elimu imfikie kila mwananchi, kwa sababu hii ni elimu kinga, ili mtu ambaye hajafahamu madhara afahamu, baada ya kufahamu aweze kuachana nayo. Lakini mbinu nyingine ya kujiepusha ni watu kutokufuata makundi ya kutokufuata misukumolika, hususani kwa vijana. Vijana wengi wanaingia katika magenge, katika makundi ambao unaona ndio ujanja, lakini sio ujanja, huo ni ushamba. Baadaye unajaribia future yako. Ndio maana tukizungumza vijana tunawaambia kataa dawa za kulevya, timiza malengo, kwa sababu dawa za kulevya zinaenda kuharibu future. Kwa hiyo tukikataa makundi yaliokuwa mabaya, tukikataa kufuata mikumbo, itakuwa hatua kubwa sana sisi kujiepusha na dawa. Kwa hiyo kijana, jifunze mbinu nyingine kusema hapana, learn how to say no. Sio kile unachoambiwa twende huku, unakuwa kama mtu ambaye ni bendera fuata upepo. Je, unajua kusema hapana? Kujifunze kuwa na muscle. Unajua kuna baadhi ya watu akikataa anaona kundi litamtenga. Utaambia bwana wewe usicheze na sisi, au mpenzi wako atamwambia it is over. Inabidi ujue namna gani ya kuweza kuhandle hilo swala, kukubali rejection. Unajua katika dunia watu wote hawawezi kukubali. Kwa kama mtu anakukataa kwa sababu wewe sio katika kundi lao, hujataka kufiti in, kuamua kutumia dawa za kulevya kufanana nao. Kwa hiyo ni hali ya kawaida. Ni vitu vya kawaida tu katika maisha na utarajie kukutana navyo mara kwa mara. Kwa hiyo ukiwa na msimamo, ukajua kusema hapana, basi utaweza kujiepusha na matumizi au biashara haramu ya dawa za kulevya. Lakini nyingine, usiwe na tamaa ya kutaka shortcut ya mafanikio ya haraka. Unaambiwa twende Afghanistan utapata kiwango hiki na hiki, twende China. China kule ukamata wanakunyonga, hawakwambii hilo swala. Kwa hiyo usiwe na tamaa, lakini vile vile usibebe vitu vya watu usiojua, usile vitu vya watu usiojua. Kwenye gari sasa kuna cookies, bangi wanachanganya na kwenye biskuti. Kwa unaweza ukagawa kitu ambacho ukijui ukazimia, ukaibiwa, ukapata overdose, ukapata madhara makubwa ya kiafya. Kwa usibebe mizigo ya mtu usiojua. Mtu anaweza kukupa mzigo wake parcel, wewe unabeba beba, kumbe mule ameweka mirungi. Baadaye unakamatwa, mpaka uchunguzi ufanyike ni muda mrefu sana. Kwa utakuta aliyokutwa na mchuzi ndio mwizi wa nyama. Kwa hiyo hakikisha ubebi vitu vya watu usiowajua, wala uongozani na watu ambao waelewelewi, kwa sababu anything can happen, na ukajumlishwa katika ile kundi, ukajumlishwa katika ile timu. Lakini la mwisho vile vile tuhakikishe tunashikamana sana masuala ya dini. Hakuna dini ambayo kwamba inahamasisha katika matumizi ya dawa za kulevya. Wakristo tunaambiwa mwili wako ni hekalu la Bwana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uruhusiwi kuingiza vitu ambavyo ni vichafu. Lakini Waislamu wanaambiwa innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajitanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika ya pombe, kamari, kubeti, ugoro, bangi, si vyote hivyo ni katika matendo ya sheitani. Tujiepushe navyo ili tupate kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tujiepushe na dawa za kulevya ili tupate kufanikiwa. Kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Huyu alikuwa ni mtaalam wa kupambana na madawa ya kulevya bana, na msemo wake anasema kataa madawa ya kulevya, Endeleza ndoto zako ama future yako. Sisi hatuna mengi kwa siku ya leo, ni hayo machache ambayo tumeweza kujifunza. Natumai elimu hiyo utakwenda kuitumia sio kwako wewe, lakini utaitumia kuelimisha jamii kwa ujumla, ili hatimaye vijana na ndoto zetu tuweze kuzitimiza, lakini familia ziendelee kudumisha kuwa kitu kimoja, lakini mwisho wa siku tupate kuwa na taifa lenye nguvu na afya, lakini pia tuendelee kupanda kiuchumi. Ni mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Esther Newton Koka. Kwa heri.